Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, nikikuangazia taarifa na habari na matukio mbalimbali yanayojiri katika michezo ya ligi kuu ya NBC Tanzania. Zaidi na zaidi, Bongo One Media tunazungumzia matukio ya michezo ya ligi kuu ya NBC Tanzania, lakini pia na club zinazopatikana Tanzania zinazoshiriki michuano hii ya kimataifa. Tukio tunakuletea taarifa zote, matukio, matatizo, usajili na mambo mengine yote yanayotokea, sana sana dakika 90 za kiwanjani, timu za Tanzania zikiwakilisha taifa katika michuano ya kimataifa. Taarifa zote tunakupa kuanzia vikosi, matukio na matokeo. Basi leo tunauzungumzia mchezo wa Geita Gold dhidi ya timu ya Yanga. Mchezo uliomalizika kwa Yanga kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo limefungwa dakika 45 kupitia mkwaju wa penalty, bao ambalo limefungwa na nyota ambaye amerejea kikosini Bernard Morrison. Na hapa ni tukio ambalo mchezaji wa timu ya Geita Gold George Amani Wawa kushika mpira katika eneo la nje ya 18 na mpira ule ulipigwa na Eritrea Ebenezer Makambo. Lakini ukitazama video ile kwa makini, ile ni movement. Yes, huenda mwamuzi alikuja kutazama tukio tayari mchezaji yuko ndani ya box, lakini hakutazama wakati mpira unamgonga mchezaji mkono. Ukitazama view ya mwamuzi alipokuwa na wachezaji, unaona kabisa mwamuzi alikuwa eneo la karibu, lakini pia na linesman alikuwa analitazama tukio. Je, linesman hakuona kwamba lile tukio limefanyika nje ya box? Hilo ndo swala la kujiuliza. Swali la pili, je, mwamuzi si alikuwa eneo la tukio? Je, ametoa adhabu ya mkwaju wa penalty kwa kutazama tukio au kwa pressure ya wachezaji wa Yanga kuamsha kwa kumaanisha kwamba kuna tukio limetendeka? Ni swali kubwa unaloweza kujiuliza kwa haraka haraka. Mwamuzi yuko karibu na tukio, mchezaji kashika nje ya box, anawekaje tuta? Wengine wanadai kwamba je, itakuwa ni waamuzi wanapewa pesa, na wengine wanadai labda ni bahasha, kwamba anaingia kucheza kwa mujibu wa maelezo au maelekezo ya watu fulani kwamba fanya hiki fanya hiki, pakitokea tukio hili litafsiri hivi. Ndio jambo kubwa ambalo linafikirisha. Ukitazama tukio hili kwa kina kabisa, utaona Yanga wamepewa fair sana katika mchezo wa leo, tukiachana na hilo tukio la penalty ambayo imewanufaisha. Kwa namna moja au nyingine, hizi timu kubwa zinapata fair sana ambazo zinaumizwa timu ndogo. Ni lini ligi kuu ya Tanzania itakuja kuwa kubwa zaidi kama ambavyo wengi wanatarajia kwa marefa hawa? Je, TFF inajua chochote kuhusiana na marefa hadi matukio haya yanakuwa na mwendelezo? Tazama michezo iliyopita, Yanga wanacheza na Azam, Yanga walipewa penalty ambayo penalty hiyo hiyo kama hiyo hiyo penalty waliopewa upande wa pili walikosa. Lakini pia Yanga hiyo hiyo, tukiachana na penalty waliopewa ambapo upande wa pili walikosa, Yanga hiyo hiyo ilifunga bao ambalo linatokana na mpira uliovuka nje. Je, mwamuzi alikuwa ana wakati gani kuamuru nje ya kile kinachofikirika, kuamuru kile ambacho ni nje na kanuni na nje ya view ya watu wanaotazama tukio hilo? Tukio la leo limeibua watu wengi na hisia zao. TFF ni kipi inaenda kukifanya? Moja kwa moja TFF inaenda kumfungia referee. Ni tukio la wazi ambalo video inaonekana kwamba mchezaji kashika nje ya boksi, lakini mwamuzi kaamua kwa wazawadia Yanga penalty. Jemedari Saidi ameposti tukio hilo na kuweka caption zake mbili. Anasema hivi: kwa waamuzi hawa akina Florentina Zabron, hizi unbeaten zitafika hata 100. Mchezaji hata kama angekuwa ameushika mpira, mbona alikuwa nje kabisa ya 18? Kuna wakati hata ukishangilia unbeaten unaona haya aise ha, alafu unaambiwa huyu ni refa au mwamuzi wa FIFA. Halftime Geita Gold 0 Yanga Sports Club bao 1, Morrison penalty. Florentina Zablon na wenzie wanazitia shaka unbeaten za wananchi. Mchezaji alikuwa nje ya eneo la hatari, pia haonekani hata kama ameushika huo mpira wenyewe. Yaani mchezaji hata mwenyewe haonekani kama ameushika. Hatuna waamuzi, alafu utasikia huyu ni mwamuzi wa FIFA. Bla, anasema vi blali second hand, kwamba blali second hand ndio ujumbe wa Jemedari Saidi akizungumzia tukio hilo kwamba hapa TFF wafanye maamuzi ya haraka ikiwemo kumfungia refa. Miongoni mwa wadau wa michezo lakini pia shabiki wa Simba anaitwa Kigumi Simba Sports Club kaposti tukio hilo na chini kaka caption anasema hivi, hii ni penalty, kwamba hii penalty haibu naona mimi. Kuna uwezekano hata TFF wenyewe wanahusika na upumbavu huu, maana kila siku hii timu imekuwa na matukio ya ajabu ajabu. Nyinyi mpo tu maofisini mwenu mnatekenyana, wapuuzi wakubwa nyinyi. Kama kazi imewashinda, pisheni wenzenu waje kutendea haki mpira. Hii nchi haina mamlaka inayosimamia mpira, ina vishoka tu hovyo hovyo kabisa. So TFF kwa mujibu wa hii taarifa na kila mmoja anachokiandika na video na ushahidi, mwamuzi huyu anakwenda kufungiwa. Je, waamuzi kuwa wanafungiwa na wakirudi tena wanaendeleza yale matukio, ni kipi ambacho unaona kifanyike kuokoa jahazi la soka la Tanzania? Florentina Zabron anakwenda kufungiwa. Unahisi hiyo itawanufaisha Geita Gold walioadhibiwa kwa penalty kimakosa? Ndo hayo tu. Share maoni yako kwenye upande comment ya comment section. See you next time. Bye bye.